Kacheza mechi nne, karuhusu goli mbili ziingie katika upande wake. Tofauti yeye na mwingine na wengine. Lakini tumesema ukuta wa Simba ni mbovu. Acha ukuta tu. Yaani kuanzia chini, kuanzia katikati na kwenda mbele. Ukuta wa Simba maana yake ni nini? Ni mbovu. Acha ukuta tu. Hata ushambuliaji wake ni mbovu. Wamembahatisha Mtibwa kupiga goli nne, lakini ni nne mbili. Lakini goli nne wameshinda goli mbili za refari za offside, goli mbili za kinini? Za kihalali. Lakini achana hivyo, ungekuwa na ukuta mzuri manake mpaka leo wasingeruhusu magoli. Lakini Yanga ya leo umeona, si ndio? Yanga leo mpaka inavyocheza mechi hii ya saba, si ndio? Imeruhusu goli nini? Goli moja. Hajaruhusu tu goli katika ligi ya ndani, imeruhusu goli katika timu ya kimataifa tena Asasi. Umeona si? Wale Asasi wangekutana madunduka wale. Walivyokuwa bovu. Madunduka wangepigwa nje ndani, wangepigwa Djibouti, wangepigwa na Tanzania.
DJ Kuda.
Alhaji, umekuja tu.
Kweli, yani wangekutana na mnyama, yani mnyama angefungwa nje ndani.
Asikiliza. Wale sisi tumeona wanavyocheza, mpira wanavyocheza wale jamaa wanavyocheza na madunduka wanavyocheza. Tunazungumza mpira. Wale wangempiga nje ndani. Sasa timu kama leo ukuta wao ndo ule pale ambao kibogoyo hawaelewani. Yaani ukimchukua anaitwa Shamaloni sijui na Kennedy.
Che Malone, inaitwa Che Malone Fondoh.
Hiyo che maana yake ni Kiswahili. Ufaransa inaita she. Sisi ambao tumesema Kifaransa tusikilize. Yule Che Malone na Kennedy hawafanani. Yaani unaangalia kabisa watu hawana mechi, wanatofautiana. Ndio maana nikakwambia Alhaji, Simba ya msimu uliopita sio kosa kila kitu. Simba msimu uliopita zinataka kuimprove, lakini kiongozi wangu nakwambia kuimprove maana yake wamesajili wachezaji 19 ameingia kikosini huyu. Kwa maana yake wachezaji ambao kipindi kile kupo wabovu ni wazima kuliko ambao masaji. Sasa hiyo ni changamoto, lakini changamoto zingine umesikia kama nani Abni Kram analalamika kwa watu wanamloga. Sasa timu inalogana. Inakuwa na mafanikio gani? Yaani timu meneji
Aben Kram analalamika au mashabiki ndo anauliza kwamba mbona Aben Kram hachezi?
Sikiliza basi. Anasema kwenye mazoezi yuko vizuri, kwenye mechi anapata nini maje? Hiyo sio ya kwanza. Hiyo ashazungumza hata Israeli Mwenda. No, Baba Esa ashazungumza kuhusu nani? Kuhusu Mwenda. Sasa hii maana yake ndio tafsiri yake. Sasa timu yenyewe kama timu yenyewe inaamini shiriki, timu yenyewe kama timu yenyewe ndio hiyo viongozi wale pale wajanja wajanja. Timu mpaka leo haina ofisi. Sasa utalinganisha utasema hiyo timu iko stable.
Haina ofisi, ofisi iko Masaki kama hujawahi kufika.
Sikiliza, sasa ofisi iko Masaki. Simba msingi wao uko wapi?
Jengo liko Kariakoo lakini ofisi iko Masaki.
Sikiliza basi, Masaki nyumba baba ngapi? Nyumba ya babake Mo. Yaani mtu anaamua ofisi kupeleka nyumbani kwake. Simba msingi kuu ni pale Kariakoo kwa Lampard Electronics, ndio? Wangekuwa tena kijumba hiki kimoja. Pale maana yake ndio ofisi yao. Unapeleka Masaki wana Simba na Kamasaki. Yaani wana Simba wenyewe akitaka kufanya mambo yao waende Masaki. Wewe Masaki unapajua hiyo?
Mimi nishawahi kufika. Ofisi za Yanga kwani ziko wapi DJ Kuda?
Twende pale Jangwani.
Zipo Salamanda.
Salamande kwa kwambia nani? Ofisi ya Yanga pale ni Alwatani, ukienda pale kwa Mfikiro utamkuta pale, ukitaka kina Niko yuko pale, ukitaka kina Mwasibu Justin wako pale. Wote tunabishana mimi na wewe au tuende kesho tuwekene kidau.
Duka tu la jezi.
Tukaulize huyu sio kiongozi wa Yanga, huyu sio kiongozi wa Yanga. Ofisi ya Yanga msingi wote uko pale. Kwa sababu umeelewa sijui sisi wenyewe tukitaka manung'uniko yetu tunaenda kuna uongozi wa Yanga pale Jangwani. Umeelewa sijui? Manung'uniko ya Simba ataenda wapi? Kwa sababu kule Masaki kwa kishua. Yaani kuwa anakaa watu mabo. Wewe una ndala yako, ndala nyekundu, ndala ya njano. Unaenda kumlalamikia Moko ya Masaki, utapita. Ndio maana ofisi yao kuu iko pale wapi? Lampard. Sasa akarudisha juu Lampard, chini huko mpaka Sunderland. Yaani Sunderland kachukua maduka yale yote, alafu kachukua yale kama akakodishia. Yaani kakodishiwa yeye, alafu tena akakodishia wenzake. Alafu ndio Simba hiyo. Hiyo Simba takataka.
5 5 mechi 2 10 hizo hapo.
So 5-5 brother. Nilikwambia mechi tulicheza mechi na Prison kama nakumbuka katika pre-season. Nilikwambia tena, nilikwambia Yanga jinsi ambayo nimeona pale Avic Town. Watu napewa dozi 10, napewa 7. Nikwambia wakija katika ligi kuu katika mashindano makubwa, mtu kupigwa 5, kupigwa 7, kupigwa 9 ni kawaida tu. Yaani Gamondi ndio mtu katili duniani kwa sasa. Yaani Gamondi tofauti na Nabi kimoja. Yaani Nabi ana usilamu fulani hivi wa huruma ule, si ndio? Akupiga goli 2 afu anapiga pira lake ile. Umeelewa sijui? Sex football anapiga zile. Lakini huyu akupiga goli 5 bado. Yaani unaona katika benchi tu anaambia wachezaji pigeni zile goli. Sasa huyu ndio anaitwa Real Maestro Gamondi. Ndio maana nakwambia huyu Nabi anabatiza kwa maji, huyu atabatiza kwa moto. Sasa hizi 5 zinavyoendelea, jinsi unavyochelewa ndio zinaongezeka dozi. Hapa 5 itakuja 7, 9. Simba anakutana nao lini?
Simba wewe. Novemba 15.
Mimi Novemba
15. Na Novemba 5.
Novemba 5, si ndivyo? Sasa hii mwezi gani? Agosti, si ndivyo? Tunaenda, tunaenda, tunaenda. Ukishafika Novemba, mtu akipiga Simba apigwa 10 usishangae. Kwa sababu ushapiga goli 9.
Tushampiga goli 9, tushampiga goli 5, tushampiga goli 3, tushampiga goli 4.
Lakini anazokumbuka ni zile tano za 2012.
Uona kumbuka tena 2012, nakwambia wewe tarehe 17 mwezi wa 4 1998 nipiga goli 9 hapa 9-1 shamba la bibi.
Watasema labda huko ni mbali sana.
So mbali sana, so mbali sana. 12 ulizaliwa?
Mimi nilikuwa nasoma kabisa, mimi nilikuwa kabisa nafuatilia vizuri.
Eh? Sikiliza basi, wazungumza 12, acha na hapo. Nimeshampiga mwaka 91 ikampira kwa pani, mwaka 96 ikampira kwa pani, mwaka 2001 ikampira kwa pani. Mimi nishamkunguta za kutosha. Yaani hizo goli 4, 3, 5, 9 za kutosha ya kutosha. Ndio maana mimi natoa tahadhari. Kwa hivi tunaenda sasa hivi, si ndio? Mtu apiga goli 5. Kwa utavojichelewesha kwa sababu Simba anaomba mechi na Coast, ndio hapo. Sasa ile ya Coast yaiondoe, waombe na Yanga. Kwa sababu washapigwa goli 5, unakutana na Yanga na kupiga goli 7, kwa sababu jinsi unavyochelewa ndio goli zinaongezeka. Ukipigwa 5, ukipigwa 9, ukipigwa 10. Kaka, sisi tunatisha brother. Yaani timu bora kwa sasa barani Afrika na timu ambayo itabeba matumaini ya watu wa CECAFA ni Young African peke yake. Kwa pili ambao ameonyesha. Leo pia ambao tunapiga leo hili. Pia tupiga leo hili. Angepigwa hii timu angekutana Azam au Asas. Azam angepigwa nje ndani, Simba madunduka angepigwa nje ndani. Hawa sio wabovu. Sema quality ya Yanga ni kubwa zaidi kuliko wao. Ndio mimi nakwambia hivi, kama hii Yanga ingekuwa bahati mbaya, isike.